Mwanamke mmoja wa umri wa makamu kutoka Masiro, Siaya anauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Busia baada ya kujeruhiwa na mumewe.
JudithAnyango anasema kuwa mumewe alimshambulia alipokataa kumtimizia haki zake za ndoa.
JudithAnyango amejeruhiwa kimwili na kihisia katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Busia. Anaeleza jinsi mumewe wa umri wa miaka 25 alimvamia kwa kumnyima haki zake za kimapenzi. Judith anasema kuwa aliamua kumnyima mumewe haki yake ya ndoa kwa sababu anaugua ukimwi. Anasema kuwa mumewe alimshambulia na kumwacha na majeraha kichwani na mikononi.
Akanitoa kwa usingizi, nikasikia tu panga kwa kichwa, pa! Hiyo panga nikaamuka. Sasa nataka kunikata shingo, naweka mkono, kunikata shingo, naweka mkono. Mkono alikata mara nne. Sasa kitaka kuamuka, akakata miguu, akakata miguu, ikafika wakati sasa siwezi kupiga nduru, akastuka, akakimbia, akaenda.
Rose Kwena, muuguzi anayemhudumia Judith, anasema kuwa atapigwa picha ya CT scan kutathmini kiwango cha majeraha.
Mgonjwa wa JudithAnyango aliletwa from 23rd, 22nd, I think. She was very sick with the cut wounds all over. She was taken to theater for stitching. For now, you are managing her with the antibiotics. She is having a fracture on the left arm. Today, you are taking her for CT scan. You want to know the damage on the head. Otherwise, she's still on treatment.
Judith na familia yake wanataka watendewe haki, wakitoa wito kwa polisi wamsake na kumkamata mwanaume huyo ili afunguliwe mashtaka.
Familia tunataka mkondo ya sheria ichukue mkondo yake. Kulingana na huyo ndugu yangu saa hii ni kama jambazi.
Kitu yenye nilikuwa naomba watafute huyo mwanaume wamfunge, wamweke ndani, sababu akinipata nikitoka tu panipate sasa ataniua.
Jack.